Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo nimekuja kuwapa faida kubwa sana, faida nzuri sana. Faida yenyewe hii ni ya aya ya mwisho iliyomo ndani ya surati Tauba. Hii aya ina siri kubwa sana. Hii aya ina muujiza na mambo makubwa sana. Ndio maana nikakwambia usipuuze, usipite bila kutazama hii, itakusaidia sana. Ilikuwa na maana kubwa sana kwa kueleza hivyo. Hii aya ambayo leo tunakwenda kuizungumza hapa, kama utaisoma na kuna mtu amekudhulumu, wallahi ladhimu, aliyekudhulumu atakurudishia kile alichokudhulumu. Kama utaisoma aya hii, nitakwambia siku yake mara ngapi usome aya hii. Kama umeisoma, endapo labda umekimbiwa na mke, umekimbiwa na mume, wallahi ladhimu, mkeo aliyokukimbia, mumeo aliyokukimbia atarejea. Na kama mnaishi mke na mume, mfano imetokea migogoro, mmoja yuko kwake, mmoja yuko kwake, na kila mmoja labda mmoja anakuwa hana hamu na mwenziwe, wallahi kama utaisoma aya hii kwa idadi nitakayokueleza, basi inaweza ikabadilisha moyo wa mmoja wapo na akarejea katika mahusiano kama kawaida. Lakini tuelewane hapa, siyazungumzi mahusiano yale ya kizinaa, na yazungumza yale mahusiano ya kindoa. Pengine watu wamekhtalifiana, kafikia hatua wamekosana, mke yuko kwake, mume yuko kwake. Kama utaisoma kwa idadi maalum na nitakuelekeza siku gani uisome, hiyo hali itarejea kama kawaida. Lakini aya hii vile vile kama unaisoma, kama unapenda kukidhiwa haja, una jambo lako na mambo yako unataka kukidhiwa haja, basi ukiisoma kwa idadi nitakayokuelekeza, wallahi lazim, basi utakidhiwa haja biidhnillahi taala, kwa utukufu na uzito uliomo katika maneno haya katika aya hii. Kwa hiyo nisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nikupe maelekezo ili uende ukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Lakini kabla sijawaleteni aya hii, niwakumbushe tena ndugu zangu, siku ya Ijumaa itakuwa mwezi 24, mwezi 24 Dhulhijja, tutakuwa na dua kubwa kabisa ya kufunga mwaka ambayo inabeba watu 50. Dua hii inabeba watu 50. Kama atajiandikisha baba, basi anabeba na familia yake, na kama atajiandikisha mama, anabeba na familia yake. Itafanyika maeneo ya Pugu, na tumeombwa dua hii tuifanye baada ya magharibi kwa sababu tunashirikisha na watu ambao wengine wako nje ya nchi. Tukifanya mapema watakuwa usiku mwingi wamelala. Kwa hiyo utaifanya baada ya magharibi, itakuwa ni muda mzuri sana kwao na wao kuweza kushiriki dua hii moja kwa moja, kwa sababu tunakusudia tuende live katika YouTube hapa dua hii. Hii jinsi ya kujiunga, basi utapiga namba hizi au kutuma message, utaelekezwa utaratibu wa kujiunga, na namba yake ni 0788 90 51 51 na 0793 052 052. Twende katika maelekezo ya dua hii ya leo, namna gani utakwenda kuisoma dua hii na aya gani ambayo tunakwenda kuitaja kwa siku hii ya leo. Ndugu yangu, hii ni aya ya mwisho iliyomo ndani ya surati Tauba. Lakini wewe chukua kipande cha hii aya, chukua kipande tu cha hii aya ambayo unaanzia hapa, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Narudia, utasema hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hii utaisoma siku ya Jumamosi asubuhi, ama unaweza ukaisoma siku ya Jumamosi jioni. Nisikilize kwa makini sana hapo. Ukiisoma siku ya Jumamosi asubuhi aya hii, na ukaisoma Jumamosi baada ya asri aya hii, ukaisoma Jumamosi baada ya asri aya hii, basi yule aliyekudhulumu wallahi ladhim atakurudishia kile alichokudhulumu. Kama uliibiwa, kama ulionewa, basi yule aliyekudhulumu basi akirudisha kile ambacho amekidhulumu ukisoma aya hiyo siku ya Jumamosi. Lakini vile vile ukisoma aya hiyo siku hiyo hiyo ya Jumamosi ukaifanya baada ya dhuhuri, hiyo Jumamosi ukaifanya baada ya asiri, Basi wallahi ladhim, kama swala zima la kimahaba, aidha pengine wewe na mkeo mmetengana, aidha wewe na mmeo mmetengana, na kila mmoja anataka kurudi kwa mwenziwe, basi utaisoma aya hiyo. Unaisoma mara ngapi? Utaisoma mara 40, utaisoma mara 40 aya hiyo, na ukimaliza kuisoma mara 40, basi kuna maneno haya hapa utakuja kuyatamka. Hii hapa, ya Rabbi anta hasbi ala man turid, ya Rabbi anta hasbi ala zawji, anta hasbi ala zawji. Utatamka maneno haya wakati unasoma aya hiyo. Kwa hiyo utasoma mara ngapi? Mara 40. Ukimaliza mara 40 utakuja kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 40, tena kwa siha yoyote ambayo wewe unaitambua. Bimaana ukisema ile Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, sawa. Ama ukasema Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabi, sawa. Vyovyote utakavyoweza mwenyewe, lakini utafanya mara ngapi? Mara 40. Kwa hiyo siku yake ya kusoma ni Jumamosi. Utasoma Jumamosi asubuhi na utasoma Jumamosi jioni. Utasoma Jumamosi asubuhi na utasoma Jumamosi jioni. Bimaana unaweza kusoma asubuhi na ukasoma baada ya saa al-asri ukasoma aya hiyo. Kwa hiyo kwa mtu aliyekudhulumu, kama utaisoma aya hiyo kaipangilia vizuri, basi yule aliyekudhulumu atakurudishia kile alichokudhulumu. Aya hiyo kiisoma, kama umefanyiwa khiana katika swala zima la mapenzi, bimaana mke na mume mmetengana ama chuki zimezidi, basi aya hiyo inabadilisha na inageuza moyo wa mmojawapo kurudi katika ile hali ya kawaida. Lakini vile vile kama umeasiana na mwanao, mmechukizana na mwanao, au mtoto pengine na mzazi hawaelewani, baba hakupendi, mama hakupendi, au inafikia hatua baba unamhitaji mtoto wako, mtoto hataki, basi kama utaisoma aya hiyo inabadilisha moyo wa yule mtoto, inabadilisha moyo wa mzazi kurudi katika mahaba na kumpenda kijana wake. Ama wewe unafanya kazi, lakini sehemu ya kazi pengine bosi hakupendi, matajiri hawakupendi, pengine wale wafanya kazi wenzio wanakuchukia, basi utapoisoma aya hiyo kwa nia kabisa, asubuhi ukapiga mara 40 na kumswalia mtume mara 40 na jioni ukapiga mara 40, lakini ukafanya hivyo kazi hiyo kila Jumamosi, basi wale wanaokuchukia wenzio kazini, aidha mabosi zako, matajiri zako, wafanyakazi zako, basi mioyo yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataigeuza na atarudi katika mahaba kama kawaida. Hususan hata aliyekudhulumu, basi atakurudishia kile ambacho alichokudhulumu. Au la, pengine kuna mtu unamdai na unamfuatilia sana katika madeni, lakini kukulipa na kwa mgumu kukulipa. Ipige hii kila Jumamosi, ipige hii kila Jumamosi, lakini kwa nia maalum. Alafu baada ya hapo mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi madeni yako hayo utakwenda utalipa biidhnillahi Ta'ala. Haya ndo maajabu na muujiza yaliyomo katika aya hii. Yako mengi sana, lakini mimi leo hapa nimekuchagulia wewe machache sana uweze kuyashika na uende ukayafanye kazi. Hii ni aya ya mwisho katika surati Tauba. Imeanza ilipoanza, lakini wewe chukua kipande hiki cha mwisho kinachosema hasbi Allahu, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ni aya ya mwisho kabisa katika surati Tauba. Ichukue hii inshallah na nenda kaifanye kazi biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.